Urafiki naye.
Or know the purpose of someone before starting friendship with him or her.
Kwa nini nimetaka kukufundisha somo hili?
Why do I want to teach you this subject today?
Ukiwa ni mwanzoni kabisa mwa mwaka.
At the beginning of the year,
Watu wengi tumekwama,
many people have just stayed blocked, have blocked.
tumegota, tumeshindwa kuendelea, lakini mioyoni mwetu
We fail to move forward. But in our hearts,
tuna majina ya watu, tuna majina ya vitu ambavyo vimetukwamisha kwenye maisha yetu.
we have the name of people, we have the name of things which broke us in your life.
Sasa nikasema nikuambie kitu kabla hujaendelea na huu mwaka, ili uchague mwaka huu unaishaje.
And I want to tell you something before we get on in this year, so as to choose how this year ends.
Wako watu wengi wamemaliza mwaka na hasara, wako watu wengi wamemaliza mwaka na manunguniko, wako watu wengi wamemaliza mwaka na kuchoka, lakini kwa sababu walijiunganisha na vitu au watu wasio sahihi kwenye maisha yao.
There are many people who have finished the year with the losses, have finished the year with the blames. There are many people who have finished the years with tiredness, but the reason is they get connected to the things or people who are not who profitable to themselves.
Haleluya.
Hallelujah.
Labda ningeanza maana ya kusudi ni nini?
Let me give you the meaning of purpose.
Nini maana ya kusudi?
What is the meaning of purpose?
Kusudi ni dhumuni,
Purpose is the theme
au kiini cha kitu fulani.
or the deepness of something.
B yake ni sababu ya uwepo wa kitu
The meaning is the reason for the existence of something,
au sababu ya msingi ya kitu kuwepo.
or the reason of something to exist.
Ni dhumuni au kiini cha kitu kuwepo.
Is the deepness or the sameness of something to be existing.
Sababu ya msingi inayofanya hicho kitu kiwepo, ama iliyoamua hicho kitu kitengenezwe ama kiwepo.
The reason of things to exist, that something to exist. Or what decided what things to be created or to be existed.
Yoyote au chochote unachokiona duniani
Anyone or anything is in the world are the purpose of its existence in the world.
kina kusudi la uwepo wake hapa duniani. Kiwe kitu awe mtu,
If it's something, whether it's somebody,
lazima kuna kilichofanya hicho kitu kitengenezwe au huyo mtu awepo.
and there is a reason for that something to exist.
Sasa kabla hujajiunganisha na mtu
Then before you have get joined to someone,
au hujajiunganisha na kitu, lazima ujue
or you are connected to something, you must know
kwa nini nataka kuunganika na huyu mtu.
why you want to connect with that person.
Je, ninavyounganika naye kuna mahali nitakwenda?
Is there a reason to join? Is there a place to which I will go after joining with him?
Nimeona nikuonyeshe haya kabla hatujasogea mbele, kwa sababu watu wengi wana malalamiko kwa ajili ya watu waliokutana nao,
I decided to show you this before I move forward. It's for the reason many people are blaming because of people who are made with them,
lakini pia kwa ajili ya watu waliofanya nao mikataba ya urafiki,
but also for the people who have made friendship with them, to make jobs with them,
waliofanya nao kazi, waliofanya nao ndoa.
who have get married to them.
Umeingia na mtu kwenye ndoa, umeingia na mtu kwenye mkataba wa kazi, umeingia na mtu kwenye mkataba wa biashara,
You have get married to somebody. You have get married. You have get to the. You have entered in the business.
lakini umejikuta umegota
You found yourself blocked, and you cannot move.
na hauwezi kufurukuta. Nimeona nije nikwambie kabla, sasa hivi ni mwanzoni mwa mwaka,
I've come to tell you that before. This is the beginning of the year.
jifunze kutafuta kusudi la hicho kitu au huyo mtu kabla haujafungamana naye.
You have to learn to find the purpose of that thing or somebody before you get connected with him or her.
Jifunze kujiuliza, kusudi langu na kusudi la hichi kitu ama kusudi la huyu mtu vinaweza kuingiliana?
You have to learn to ask yourself the purpose and the purpose of that thing, or the purpose of that someone. Is it connected?
Na je, vinaweza kwenda pamoja?
Can they go together?
Na je, vikienda pamoja vitakuwa na matokeo hasi?
And if they go together, will they have the negative?
Haleluya, haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Kwa sababu siku zote ukikutana na mtu sahihi
Hallelujah. Because every day when you meet somebody who is right, and you're right, when you get connected, there's something that is going to happen.
na wewe ni mtu sahihi, mkiunganika kuna kitu kitatokea mbele. Na acha nikwambie mtoto wa Mungu, mahali pa kufanya uchunguzi ama kufanya uchaguzi sio eneo la Mungu, ni eneo lako.
Let me tell you, son of God, a place to go discover, or a place to choose, it's not the God's decision, it's your decision.
Ni eneo lako, sio mahali pa Mungu.
It's your place. It's not the place of God.
Maana kwa sababu gani? Mungu alikupa roho wake, na roho wake anakaa ndani yako, na roho wake ndiye anayeweza kuamua yupi uende naye na yupi usiende naye.
The reason is God gave you the Spirit, and the Spirit is in you. And the Spirit is the one who decides who to go with and who not go with.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Sijui kama naongea na mtu asubuhi ya leo.
Am I talking to someone?
Sijui kama kuna kitu ambacho unanielewa.
Do you understand me?
Hallelujah.
Hallelujah.
Kitabu cha Wakorinto wa kwanza
Corinthians first,
mlango wa pili mstari wa 15.
in the verse 2, the verse 16.
Wakorinto wa kwanza
Corinthians first, First Corinthians
mlango wa pili
chapter 2,
mstari wa 15.
verse 15.
Wakorinto wa kwanza sura ya 2 mstari wa 15, Bible inasema, lakini mtu wa rohoni huyatambua yote, wala yeye hatambuliwi na mtu.
Rudia tena.
Bali mtu wa rohoni, tarudia, lakini mtu wa rohoni huyatambua yote, wala yeye hatambuliwi na mtu.
Lakini mtu wa rohoni huyatambua yote, wala yeye hatambuliwi na mtu.
Someone who is spiritual knows everything. The word of him is not revealed by somebody.
Huu ni uwezo wa ajabu ambao mtu amepewa na Mungu ndani yake wa kumtambua mtu na vitu kupitia roho yake ndani yake.
This is the that someone is given this God to realize something and things with through his spirit inside him.
Anasema lakini mtu wa rohoni
It says, but someone who is in spiritual
huyatambua yote.
gets to realize everything.
Alafu anasema wala yeye hatambulikani.
And then says, whether him is not known.
Hiki ndicho kinachokusaidia wewe kama mwana wa Mungu kulijua kusudi lililohifadhiwa ndani ya mtu kupitia roho wako anayekaa ndani yako.
This is what helps you, you as the son of God, to know the purpose which made inside someone through your spirit who sits inside you.
Unapokutana na mtu, unapokutana na kitu na ukataka kuchukua hatua, ndani yako huwa Roho Mtakatifu anasemaga na wewe mwenyewe.
When you meet someone, when you meet something, and you wanted to take a step ahead, inside you there is a Holy Spirit which leads you.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndani yako huwa Roho Mtakatifu anasema, huwa anaachilia ishara kwamba hapa sio mahali salama.
Inside you there's a Holy Spirit which says, which releases the signs that this is not a safe place and this is the red light.
Tunasemaga taa nyekundu inawaka. Na kuna mtu ukikutana naye unaona kabisa taa ya kijani inawaka.
And there's someone when you meet us, you meet with the green light.
Na kuna mtu ukikutana naye taa ya njano inawaka.
And when you meet something, the yellow light rises.
Naongea na watu walioko rohoni wanaozungumzwa kwenye kitabu cha Wakorinto 2:15.
Am I talking somebody who is spiritual? Who are speaking of Corinthians 2:15.
Anasema lakini mtu huyo ambaye yuko rohoni yeye huyatambua yote, lakini yeye hatambulikani.
And someone is spiritual, he gets to realize everything, but not known. It's not known because it's not revealed.
Hatambulikani sio kwa sababu hafunuliki. Hafunuliki kwa sababu Roho wa Bwana amemkava, ila ameachilia uwezo ndani yake.
It's not revealed because the Holy Spirit covered him. He had released the ability inside him.
Na ule uwezo ndio unaomwambia huyu ingia naye mkataba, huyu usisubutu.
And the ability which tells him that this one get in contract with, don't go in contract with.
Unasikia mtu anakuambia nasikia kama kukosa raha hivi.
You find someone saying that did not feel happy.
Sio kukosa raha, ni taa nyekundu inaashiria kwamba simama.
It's not feeling happy. If the red light revealing that stand.
Jambo unalotaka kufanya usifanye na huyu mtu.
Things that you want to do, don't do it with this.
Jambo unalotaka kuzungumza usizungumze mbele ya huyu mtu.
Which you want to speak, don't speak with this person.
Inaashiria taa nyekundu.
This is speak that the red light and rush.
Lakini kiherehere, kimuhemuhe chetu tunajikutaga tumesema, tumefanya ili kuwafurahisha watu, wala sio kumfurahisha Mungu.
You find yourself doing things so as to make people happy, but not to make God happy.
Nimesema kabla hujamsogelea mtu tambua kusudi.
I say that before you went to God, know the purpose.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah. Hallelujah.
Na ukifanya unasikia kufungika ndani.
And when you do that, you find something that is causing you.
Roho Mtakatifu anasema sipo pamoja na wewe.
The Holy Spirit said that I'm not with you.
Lakini kwa sababu hatunaga discipline ya rohoni, tumejikuta tumeingia kwenye mikataba.
But because we don't have this discipline in the spiritual, we find ourselves getting into contract.
Na Waswahili siku hizi tuna mtindo mmoja, tunaambianaga hivi, watanionaje?
And today this system, how will they see me?
Watanielewaje?
How will they understand me?
Sawa, wewe waangalie watakuelewaje, watakuonaje.
It is true that you have to look how they look at you, how they see you.
Lakini wakati huo huo ukijitizama kwenye kioo cha Roho Mtakatifu, unagundua Roho Mtakatifu kuna namna anakuangalia, kuna namna anakuelewa ambapo wanadamu hawakuelewi.
But at the same time, when you look yourself in the mirror of the Spirit, you find yourself that the Holy Spirit serves you. There's the Spirit that reveals you. And the system that the world people will not understand you.
Na siku zote anayefanya mkataba sahihi huwa hatambuliki kibinadamu, huwa hafananishwi na watu wa kawaida, kwa sababu siku zote ana maongozi ya Roho Mtakatifu, wala sio maongozi ya kwake mwenyewe.
And the one who makes good contract is not revealed in the spiritual world. He's revealed not to get compared with others. Because every day has the leads of the Holy Spirit and no his own leads.
Naongea na mtu hapa.
Am I speaking to somebody?
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu.
Mwambie mwenzio, kwa nini uko na huyo rafiki yako? Unajua kusudi lake?
Why are you with your friend? Do you know the purpose?
Muulize, kwa nini umeingia kwenye hiyo biashara?
Why have you entered the contract that business?
Unajua inakokupeleka?
Have you got the purpose?
Muulize, kwa nini umeajiriwa kwenye hiyo ofisi?
Why have you got into that office?
Inaendana na kusudi lako?
Are you with the same purpose with it?
Kwa sababu wengine tumeajiriwa kwenye ofisi kwa sababu ya njaa ya kazi, lakini tumeua kile kitu cha Mungu.
Because that's employed in the offices because of the hunger of the job. But you have killed what is side of God with the
Alafu umekaa kwenye hiyo ofisi, huna connection ya Roho Mtakatifu ndani yako, lakini unawatumikia na wanakusifia, unafanya kazi nzuri bana, unafanya kazi nzuri bana.
And you stay in that office. You don't have connection with the Holy Spirit inside you. But you serve them. And they praise you for doing good job.
Ni sawa, unafanya kazi nzuri, lakini ndani yako unasikia nini?
They praise you. It is true that you do good job. But inside you, what are you revealing?
Kwa sababu kama uko kwenye ofisi kujua kwamba uko na Roho wa Bwana, nitakuonyesha huku mbele.
If you're in the office, to know that you are Holy Spirit, the Holy Spirit started the altar.
Haleluya. Kama uko kwenye biashara, kujua kwamba umefanya agano sahihi, kuna namna huku ndani.
If you're in the business, so as to know that you have taken a good covenant, there's a system inside you.
Haleluya. Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Naongea na mtu Mwambie mwenzio ni tarehe 5 mwezi wa kwanza.
Am I talking to someone? It's his fifth January.
Tunamwaga tu jamvi kwa sababu kuna kitu unatakiwa ujenge.
It's the night. Because there's something you have to build.
Haleluya.
Hallelujah.
Hapa ni mahali pazuri sana ambapo ni rahisi kuvunja kila mikataba.
This is a good place where it is easy to break every contract.
Haleluya. Kwa mtu asiyetaka kuingia gharama, kwani kuna haja gani ya kubebea mambo mgongoni wakati unaona kabisa yatakulemea baada ya miezi miwili?
Hallelujah. Is there anyone who wants to go to the cost?
Si unyamaze tu mapema useme si ni mapema tu sasa hivi, si nishushe tu.
You better stay quiet. It is beginning. It is very early.
Gharama ya sasa hivi ni iko bado mbichi, haijakomaa.
Just get it go. The cost is very slow.
Si ni sawa?
Is it true?
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Mwalimu, naeleweka?
Am I understood?
Sieleweki kama mwalimu, lakini naeleweka. Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Unajua, anasema hivi, mtu wa rohoni hatambuliki, lakini yeye huyatambua.
You know, he said that someone spiritual get not to reveal, but himself get to reveal and you know and understand.
Unakuta mtu umeenda kwa haraka kwa sababu ya kazi, ukapewa mkataba ukasaini, hujasoma.
You find someone going faster because of the job. You're given a contract to sign. You haven't read.
Na wenyewe wao wanakusubiriaga zile dakika za mwisho ili wakuingiza kwenye jambo lao.
And the people wait to the contracts, not giving the contract.
Wanakuambia bado muda kidogo, saini.
They tell that there's a low time.
Una saini.
You have to sign. When you sign,
Ukimaliza kusaini, baada tu ya kuweka peni chini, ndani
after I finish signing, after just putting the pen down,
unasikia taa. Unajiuliza nimefanya nini?
what have you?
Taa, raha inakosekana ndani.
You start blaming yourself. There's missing of happiness.
Woga unaingia.
There's a fear inside you.
Lakini nimesha saini.
But you have already signed.
Ujue Roho Mtakatifu anakuambia umeingia, lakini mimi umeniacha nje.
You have to know that the Holy Spirit tells you, you have entered, but you left me outside.
Kuna wengine, kuna nyumba za kulala tumeingia.
There are other people, you have the houses that we entered in.
Tumeingia kwenye nyumba za kulala kwa maana ni usiku, lakini Roho Mtakatifu alibaki nje.
We entered in the houses because of the night. But the Holy Spirit left outside.
Afu tukaingia kwenye hizo nyumba za kulala peke yetu.
But we entered the guest house alone.
Nazungumza maisha ya kawaida kabisa.
I'm talking this is the normal lives.
Haleluya.
Hallelujah.
Kuna mwingine unaagiza chakula kinakuja mezani, ile kimewekwa mezani unaanza kusikia
There's a place that's ordered some food, then get it to the table. But when you get to the table, you find yourself.
Afu unaangalia kahela uliko kalipa na chakula na watu ulionao, unajambia acha nile tu, amesema havitanifisha.
You look at the food, look at the money which you pay for, and the food which you've eaten, and the people which you're with. You say yourself that I have to eat just. You say that I will not get broken.
Akishaanza kuwasha taa,
But when just leave the light, it doesn't matter the cost.
haijalishi gharama, anasema hivi, sipo.
You say that I'm not there.
Utakiombea, utakitakasa, sawa, lakini kuna mtego kwenye hicho chakula.
You pray for it, but I will not be there because of the trap in that food.
Naongea na mtu.
I'm talking to someone.
Naongea na mtu.
Am I talking to someone?
Haleluya, haleluya.
Hallelujah, hallelujah.
Ukitambua kusudi la mtu,
When you get to know the purpose of someone,
na ukajiunganisha naye,
and you get contact with him,
hilo kusudi lina kawaida
that purpose of the tendency
ya kuleta raha ndani yako,
of bringing the happiness and joy inside you,
raha isiyosababishwa na vitu.
the joyful which is not caused by something.
Yaani unajisikia tu uhuru, unajisikia furaha, unajisikia kutulia.
You find yourself that you feel that you are released. You find yourself happy, you find yourself settled.
Kwa sababu gani? Nimejiungamanisha na kitu sahihi, nimejiungamanisha na mtu sahihi, nimejiungamanisha na wakati sahihi, nimejiunganisha na majira sahihi.
Because you get into contact with the good, positive thing. You get in the positive of someone, and you get contact with the right time and the right season.
Ndani yako unasikia tu raha.
You inside you find yourself of joy.
Alafu ukisikia hiyo raha, hiyo raha ina kawaida ya kufanya njia iwe nyepesi ili kulifanya na kulikamilisha hilo jambo.
And when you find that joy, that joy has the tendency of making a way become easy to you, so as to make that things go perfect.
Narudia. Wakati unasikia raha kwa ajili ya kujiunganisha kwenye kusudi sahihi, hiyo raha ina kawaida ya kusababisha njia, ya kuleta maarifa, ya kufanya mambo yawe mepesi ili kulifanya hilo jukumu liwe rahisi.
And the moment when you feel happy because of getting contact in the positive, that joy for the tendency of causing the way, of bringing the, of making things get easy, so as to make the responsibility be easy with the knowledge.
Naongea hapa, nitatumia ndoa.
I'm speaking to you about marriage.
Hili jambo linapofanyika katika
This thing when it's done in a good, with the positivity look,
mtazamo sahihi, huwa lina kawaida
have the tendency.
watu wote watasema ndoa ni ngumu, watu wote watasema ndoa ni mbaya.
All people say that the marriage is difficult. All people say that the marriage is difficult.
Na kwenu kuna wakati mna mikinzano, kuna wakati mna misuguano, kuna wakati mna mipishano, lakini mipishano yenu huwa ina njia ya kutokea.
But in a place you say that there's a time you have conflict. There's a place that you have conflict. There's a time when you have differences. But then the crews you have, get out, they have the way to get out.
Naongea na mtu.
I'm speaking to someone.
Yale magomvi ambayo yanawafanya wengine waandikiane talaka, wewe kwako unayapitia hayo hayo, lakini mwisho kuna kanjia kanatokeaga.
The conflicts makes people to get divorced. But you pass through them, and in the end, you get the way to get released.
Naongea na mtu.
Am I talking to someone?
Jambo hilo haliwi zito, haliwi mzigo.
That thing that not become hard.
Ukijiungamanisha na kusudi sahihi, kusudi la kawaida ya kufanya mambo kuwa marahisi. Amen. Mahali ambapo watu hawaoni njia, wewe utaona njia. Amen. Mahali ambapo watu wamechoka, wewe utaweza. Amen. Mahali ambapo watu wengine hawafanyi, wewe utafanya. Pita hapo kamwanya. Mahali ambapo tunasemaga ni tundu la sindano. Naongea na mtu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Muulize mwenzio uliyeambatana naye ni mtu sahihi kwenye maisha yako? Ana kusudi sahihi kwako? Unacho cha kutuhadithia? Haleluya. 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 Naongea na watu. Yaani hii bado ni mapema hii. Fanya tu maamuzi. Wala hatutakushangaa. Hatuwashangaji watu wanaokatisha safari njiani. Kuna mwenyekiti fulani wa chama fulani cha upinzani akasema tulibadilishia gia hewani. Sasa na wewe unaweza ukabadilisha gia hewani. Kwamba nimegundua mahali nilipo na kitu nilichobebeshwa na mtu niliye naye hatuendani. Badilisha gia hewani. Sijasema mkaachane kwenye ndoa. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kusudi lina kawaida ya kuyarahisisha mambo, lakini lina kawaida ya kuvuta msaada, lakini pia lina kawaida ya kusababisha mbinu mbadala, mradi tu ila kusudi likamilike. Inategemea unapogundua kwamba niko kwenye kusudi na niko na Mungu peke yake, na Mungu peke yake ana kawaida ya kukufanikisha kwenye hilo kusudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukitambua kusudi la mtu mapema, hiyo inakuonyesha ni kiwango kikubwa sana cha ukomavu ulicho nacho, ambacho kitakuepusha na majanga mbele, kitakuepusha na mikosi, kitakuepusha kucheleweshwa, lakini pia kitakuepusha na kubaki kwenye eneo moja kiroho na kimwili kwa muda mrefu. Ukigundua kusudi la mtu mapema kabla hujaingia kwenye maisha yake ama hujaingia kwenye maisha ya hicho kitu, ni kiwango kikubwa cha ukomavu wa akili ambacho kitakuepusha na majanga, Kifaranga ikatoka. Lakini wakati mtu yeye inatolewa siku 19. Si ndio? Wale wataalamu wafugaji. Siku 21. Oh, mimi nisema 19. Siku 21. Lakini ukashangaa ndio linachukua siku 33. Liko tu hapo. Likichukua siku 33 ina maana ni giza. Halitotolewi tena. Wangapi wana mayai giza wameingia nayo 25? Utasema hawamo. Haleluya. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Muulize mwenzio, unalo yai ambalo natakiwa litobolewe siku ya 21 au limekuwa giza? Muulize, unalo? Haleluya. Bwana asifiwe. Nashangazwa na rehema zako Yesu we, asante kwa neema. Nashangazwa na rehema zako Yesu we, asante kwa neema. Nashangazwa nawe Yesu we, nashangazwa Yesu wangu. Nimesema tambua kusudi la mtu kabla hujamsogelea. Nikisema tambua kusudi, manake kaa pembeni, jifunze kumsoma huyo mtu, jifunze kukisoma hicho kitu kupitia neno la Mungu ndani yako. Neno la Mungu ndio linakupa uhuru wa kusema huyu mtu nitafanya naye biashara, huyu mtu nitaongozana naye katika kazi zangu. Baba, Bwana Yesu asifiwe. Mifano ya watu waliokutana na kusudi likawasaidia. Mifano ya watu waliokutana na kusudi likawasaidia. Waliliona kusudi, wakaling'ang'ania kusudi, wakaishi kwenye kusudi, na kusudi likawatambulisha, na kusudi likawapa mwelekeo, na kusudi likawapa maongezeko, na wakaandikwa kwenye Biblia, na leo tunawasoma. Haleluya. Lakini pia nitakusomea baadaye watu ambao walikutana na kusudi, bahati mbaya hawakulitumia vizuri. Fungua na mimi kitabu cha Ruthi. Ruthi mlango wa kwanza mstari wa 16 na 17.
Ruthu mlango wa kwanza mstari wa 16 na 17 anasema, naye Ruthu akasema, usinisihi nikuache, nirejee nisikufuate nawe, maana wewe uendapo nitakwenda, na wewe ukaapo nitakaa. Watu wako watakuwa watu wangu, na Mungu wako atakuwa Mungu wangu. Mstari wa 17 anasema, pale atakapokufa nitakufa nami, na papo hapo nitazikwa. Bwana anitende vivyo na kuzidi, ila kufa tu kutatutenga wewe nami.
Bwana Yesu asifiwe. Tunaona maneno ya Ruthi alivyoiona kusudi ndani ya mtumishi wa Mungu anaitwa Naomi, na akalijua kusudi, akaamua kulifuata, akaambatana Naomi, na mpaka leo tunamsoma kwenye kitabu cha Mathayo. Ruthi anasema usinisihi nikuache. Kumbuka Ruthi ni Mmoabi, mtu aliyetoka kwenye nchi ambayo walikataliwa. Na kwa nini walikataliwa hawa watu? Babu yao, kosa lilikuwa na babu yao, lakini limepata vitukuu. Vitukuu wametengwa, hawawezi kuja Yerusalemu kuabudu, wanaitwa watu wa huko. Lakini Kwenye nchi isiyo na Mungu, lakini amemtambulisha Mungu. Come on. Naongea. Naomi alitoka Bethlehemu akakimbilia huko kwenye nchi ambayo haina Mungu. Lakini alipofika huko aliishi kama mwenye Mungu, sio kama watu wa nchi ile. Na huyu binti alikuwa akimwangalia wakati ameolewa na mtoto wake. Alipomwangalia kwa kina, aligundua kwamba ndani yake kuna hatima njema. Bado inasema walipofiwa na waume zao, mama huyu alikaa na wakwe zake wawili akiwaambia, naomba niwaage, maana mimi sasa ni mzee, sitaweza kuzaa, mje muolewe na watoto wangu tena. Biblia inasema Orpa hakuona kilichofichwa ndani ya mama, akambusu akaenda zake. Na Biblia iliishia pale kuandika habari za huyu binti. Haleluya. Alipomwaga mama mkwe na kila kitu kiliagwa kutokea pale. Kwa nini? Hakuwa na jicho la kuona kilichokaa ndani yake. Lakini Ruthi aliona kilichoko ndani ya Naomi. Anamwambia Naomi, usiniambie nikuache, kwa sababu Mungu wako amekuwa Mungu wangu na atakuwa Mungu wangu, na mimi sitaachana na wewe, kwa kaburi litatutenga. Oh my Lord. Mtu asiye na Mungu anaambatana na mtu mwenye Mungu ili kubadilisha hatima, ili kusudi lizaliwe. Haleluya. Kuangalia mwanamke anatoka na huyo binti katika nchi isiyo na watu, anarudi huko anasema hivi, msiniite tena Naomi, niiteni Mara, maana maisha yangu yameisha. Lakini asijue kwamba Ruthi anachokiona ndani yake haoni kuisha kwa maisha ya Naomi, anaona mwanzo mpya ukizaliwa ndani ya Naomi. Anajifunza kutembea na Naomi, kusikiliza sauti ya Naomi, kutii sauti ya Naomi, kukaa kwenye miguu ya Naomi, kuuliza kwenye miguu ya Naomi, na Naomi anatoa maelekezo. Alafu baadaye tunamwona anaambiwa hivi, Naomi anasema, nataka nikupe raha binti yangu. Maana yake ni kwamba Ruthi hajui raha. Maisha yake ni ya ukiwa, maisha yake ni ya kuchoshwa, maisha yake ni ya ujane. Anapewa raha na mtu anaitwa Naomi. Naomi anamwambia sasa fanya hivi. Leo hii tukifungua Biblia kitabu cha Mathayo kinamwandika Ruthi kama bibi wa Yesu kwa sababu alikutana na mwanamke sahihi, na huyo mwanamke alimchonga kuingia kwenye kusudi la Mungu. Na ndivyo naona unatakiwa ukiambatana na mtu, hakikisha huyo mtu anayachonga maisha yako, hakikisha huyo mtu anakufanya ufikie kusudi la Mungu. Usikubali kukaa na mtu ambaye anafisha kitu cha kiungu ndani yako. Usikubali kukaa na mtu ambaye ananyonya kitu cha kiungu ndani yako. Kusudi linakufa kwa sababu eti ni rafiki yangu, sina namna ya kumwacha. Ni mapema sana, ni mapema sana. Amua kitu kimoja, ni bora nipoteze sasa, lakini nitapata kesho. Haleluya. Tunamwona Ruthi alitoka kwenye nchi yao, hana ndugu. Ndugu yake alikuwa Naomi. Hakuwa na sauti nyingine anayosikiliza, sauti yake ilikuwa Naomi. Tunamwona Ruthi anaingia kwenye nchi ambayo hawajui watu hata mmoja, lakini baada ya muda mfupi anakutana na taifa, anakuwa mtu mkuu, kila mtu anamjua. Usiniambie kwamba alipokuwa anaenda kuokota mahindi kule hakukuwa na watu wanamuona. Sio kwamba alikuwa hasikii sauti. Usiniambie alikuwa anaishi kwenye ulimwengu wake mwenyewe. Nani amekwambia? Kasome Biblia. Kuna watu walikuwa wanakutana nao wanaokota naye mahindi, lakini Biblia haionyeshi alisikiliza nini kutoka kwao, ila tunamwona alisikiliza kutoka kwa Naomi. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo basi, ili kusudi lako likamilike kwa mtu, jifunze. Namba moja, litambue kusudi lako, litambue kusudi lake, kisha kaa chini ujifunze kwake. Nyenyekea na wala usiwe na mashindano. Namba mbili hiyo. Ujifunze kuongozwa na Sio kujiamulia. Namba 3, ujifunze kusikiliza na wala sio kusema. Hiyo namba 4. Jifunze kutii na wala sio kiburi. Namba 5. Namba 6, jifunze kuitambua sauti na iache ikuongoze. Ndivyo Ruthi alivyofanya. Nimekupa kitabu cha Ruthi 1:16. Anza hicho kitabu cha Ruthi chote, kina milango michache. Jifunze chini ya huyo mtu ambaye umegundua kwamba ndani yake kuna kusudi. Amua kukaa chini yake, msikilize na wala sio mashindano. Jifunze kuongozwa na wala sio kujiongoza. Jifunze kusikiliza na wala sio kusema. Jifunze kutii na wala sio kiburi. Jifunze kuitambua sauti yake na kukaa chini kuifuata. Hapa ni mahali pa unyenyekevu wa hali ya juu sana, ili mtu aweze kukiri hivi vitu nilivyovitaja hapa. Ni rahisi sana kuviandika, lakini ni vigumu sana kuviingiza kwenye maisha, kwa sababu tunakutana na watu, tuko watu wazima tayari, tuna maamuzi yetu, tuna mipango, tuna vitu tunafanya. Saa hii hapa nikupigie simu leo, kesho saa 5 niseme njoo nyumbani kwangu, alafu uache kila kitu chako uje nyumbani kwangu. Hawamo waliondokaga na niliondoka. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Naongea na habari ya mtu hapa, mtu ambaye anaamua kupoteza. Unajua ni rahisi sana kusema nataka kuwa kama wewe. Ni rahisi. Ni rahisi sana kusema nataka kufanya kama Mama Mbise anavyofanya. Ni rahisi. Ni rahisi sana kusema nataka kuwa kama Joyce Meyer. Ni rahisi. Lakini huwezi kukaa chini ya Joyce Meyer ukamfuata, ukamsikiliza, bado hutakaa uwe. Lazima ukubali kupoteza baadhi ya vitu.
Amen.
Najua una mambo mengi, ni sawa, lakini tunapoamua kujiunganisha na watu wenye kusudi letu, kuna vitu lazima tupoteze, kuna vitu lazima tuache, hata kama tuna madigrii mangapi kichwani, lakini kwa sababu kuna njia ambayo inapatikana kwa mtu wa Mungu. Ah, my Lord, my God. Siko hapa kujifagilia, after all sina mpango wa kukufundisha. Hata usiponifuata mimi jeshi la mtu mmoja. Najiamini katika